Radiati alilia, kioo kikamwambia, Mika alipondoka moyo ukachubuka.
Mbona hivyo tu usafishe?
Sasa anasafisha nani kama sio wewe?
Wewe ndio unachoka kila kitu jamani.
Mimi nimechoka wewe.
Na ninavyompenda mwanao.
Naomba tu du awe wa kiume.
Hapo maneno. Lakini sio wa kike awe mzuri kama mama.
Na wewe tena. Lakini mzako mimi kuna kitu nimekimisi. Nataka samaki wale.
Umeanza. Sina hela. Kaka mtu.
Tesi mwanao ndo anakula sana jamani. Kwani wewe hujui au kama tupo wawili?
Mwambie basi. Mwambie si. Tena basi. Unataka
Shana.
Usinune basi. Mwanangu usinune. Asana amesema mimi.
Sitaki.
Mambo ngine ni.
Pokea hapo naweka loudspeaker.
Hii simu za kwa mambo ya kazini.
Wewe pokea bwana, wewe acha mambo mengi.
Eh, hello. Eh, safi vipi?
Nitunzie hiyo mimba ya huyo binti, nitakuja kubeba mtoto akishakuwa mkubwa.
Unasema?
Nimesema bila shaka naomba nitunzie hiyo mimba ambayo anayo mke wako, nitakuja kumchukua huyo mtoto akishakuwa mkubwa.
Nani?
Kwa hiyo mwanangu unaniona mimi sina akili, si ndio?
Hapana mume wangu.
Yaani nakaa najua kabisa wewe una mimba ni ya kwangu, kumbe kuna muhuni amepiga mimba nini fresh.
Hapana mume wangu, mimba hii ni yangu yako mume wangu.
Ya kwangu mimi. Kwa hiyo mwanangu mimi unaniona sina akili, si ndio? Kwa hiyo mimi nikae hapa na huyu mtu mjinga aliyopiga simu kusema mimba hiyo ile ni ile mimi yani.
Hapana mume wangu, mimba ni yangu yako mume wangu.
Mimba ni ya kwangu wewe. Mwamba ananiambia kabisa ni ile mimi, ni ile hiyo mimba mimi.
Mungu utakuwa tu moja tapeli mume wangu, mimba ni yangu yako mume wangu.
Yaani kama Mungu tu kaniambia sasa, hebu wewe amka kwenye usingizi ulolala. Mimi nakaa nachezea mimba ati ndoto hiyo mimba yangu ya mimba ya Wasango ameshapiga mimba hapa. Kwa taarifa kwa huwezi kukaa hapa na siwezi kuendelea mimi.
Mika uliacha maumivu, Mika uliacha damu ya macho. Radiati anabeba witi, maisha magumu, moyo unauma. Mika uliacha maumivu, Mika uliacha damu ya macho. Witi anauliza leo, baba yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Siku za sokoni, kaunta na deni, mkono mmoja watoto, mwingine mapenzi. Wananchi wanapita, wanatoa macho, lakini
Mola nipe jicho la tatu linijaze ufahamu, binadamu sio watu, nimetoka sina hamu, mabaya wanayonitendea nitasahau mazuri.
Naona umejisahau. Wewe unanichukuliaje? Wanaume mimi unanionaje?
Mume wangu.
Wewe mimi nakujua za mjuisi. Wanamcheka wewe mwamba kujua za mjuisi wewe fresh.
Mume wangu.
Na hivyo na kitambo waseme oh mimi kila kitu hamna, sio? Wewe unanichukuliaje?
Hapana mume
Wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu naomba
Wewe nakuumiza. Hapo nasema serikali. Kwa nataka niambie majirani anachukuliaje? Wewe mimi sina kitu, sio? Sasa subiri.
Radiati alilia, kioo kikamwambia, Mika alipondoka moyo ukachubuka. Hujui usiku wa mtoto kulia, na tumbo tupu na matumaini njaa.
Mungu tafadhali mume wangu.
Alisema nitakuja, akapotea, akaacha jina lake kama doa.
Mume wangu nisamehe.
Witi akaangalia mama yake akiuliza baba yuko wapi leo?
Mama, nisamehe mume wangu, tafadhali nifukuze mimi. Kuna vitu navyopenda.
Kila saa ni mzigo, kila hatua ni vita, ule mzigo.
Inuka kwanza. Inuka. Wewe kama sia wewe unachukua sheria mkononi. Mimba, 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 wazuni wanafika. Wewe. Baba naomba nikutazame na mwisho mwisho nifunga na geti. Toa begi lako. Kama hauna kaya jisua hayo huko.
Piki, asubuhi unaenda wapi?
Mimi niache mama, mimi sipiki kwanza, achana na mimi.
Wewe wewe, watu ambao mnakuwa jeuri wewe mtoto wewe, mbona mnakuwa jeuri sana? Shida ni nini? Kila siku mara urudi saa 8 za usiku, mara urudi nyumbani asubuhi. Una shida gani wewe mtoto mdogo wewe? Umeshaanza michezo ya ajabu eti?
Kwani wewe mama inakuhusu nini?
Eh, Mungu wangu, majirani hawapo, wangekuwepo wangeniletea ushahidi. Wewe mtoto kunijibu mimi majibu hayo? Kama mimi nilikubeba tumboni miezi 9, kuwa wewe mtoto. Sasa wewe nenda kwenye shughuli zako.
Achana na mimi kwanza, mimi naenda kwenye shughuli zangu, sijui umenielewa.
Nenda, nakwambia.
Wafanya utajua mwenyewe.
Eh, mama, mtoto huyu mimi angejua nilivyoteseka hata singenidharau.
Hadiati alilia kioo kikamwambia, Mika alipondoka moyo ukachubuka, hujui usiku wa mtoto kulia.
Mwache tamkome shida yake ipo jikoni.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Mazingira vipi?
Yapo safi.
Fresh kabisa.
Ndio.
Nadhani leo nitaenjoy sana.
Yes.
Venyewe leo utakula shavu sana, si ndio?
Yes.
Utafurahi sana leo. Kwa hiyo hapa sasa huyu nani?
Jirani yetu.
Sasa sikia, bwana alishaingia ruba hapa.
Achana naye huyo.
We Mawiti! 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 Eh, bwana njoo bwana. Alokuambia nataka chumvi nani bwana? Vitunguu, pilipili vyote ninavyo. Wewe utoke hapa nje. Ah.
Huruma,
Mwanao nimemkuta hapo nje.
Kwa hiyo mtu ukimkuta nje unakuja kusema.
dunia, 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 simama
Eh, bwana kwa umri wa yeye mambo anayofanya ndani.
Anafanya nini tena mwanangu?
nishuke.
Si twende, unataka vya kuambiwa mimi wakati vinaonekana?
Wewe huyo. Twende.
Witi ni binti mdogo sana, lakini
Sema poa. Piti.
Twende ndio. Mimi nakwambiaga kila siku.
mambo yake ni makubwa.
Walikuwa hapa.
Witi ni mtoto mdogo,
Sasa alikokopa wako wapi?
Kwa uniamini na mimi mwenye uniamini ni mama wetu uniamini.
lakini anamsumbua mama yake.
Ya jamani, watu washavurugwa na maisha. Kama una hela ya kukula leo useme.
Witi, Witi, tulia
Mimi habari nimetulia zangu ndani na masesi zangu sumbua sumbua sipendi.
Kwa hiyo uniamini unafikia mara kuna unaambia maneno hayo.
Ah, bana wewe.
Eti ngoja mnapopishana mlangoni mama anaingiza mtu anaingiza. Ndio utaniamini.
Witi, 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 dunia haina huruma.
Watu wengine sijui wakoje. Yaani unamwambia kwa faida yake lakini bado anatadharau.
Witi, Witi,
Unajua mimi naogopa kuingia huko ndani.
Hakuna shida yoyote, wewe twende tu.
Ndani mwako?
Eh, ndio.
Unaishi huko?
Lakini naishi na mamangu.
Sasa atatufuma.
Hayupo.
Ah, okay, twende.
Ah ah, subiri kwanza. Kwanza nipe changu.
Mambo ya pesa.
Mm.
Ah, sio na wasiwasi. Hebu muangalie kwanza nilivyo. Kwanza hela uliyotaja ni ndogo, mimi nitakuwa zaidi ya hiyo uliyosema. Wewe twende.
Usiponipa changu nitakujazia nzi.
Hela uliyotaja ni ndogo, mimi nitakuwa zaidi ya hiyo uliyosema. Wewe twende.
Witi, Witi, dunia haina huruma.
Okay.
Witi, tulia nyumbani, mtunze mama yako. Witi, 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 yeah. Na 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 na.
Mawiti. Mawiti.
Jamani, kumekucha sasa.
Na we maneno ya kuishi jamani.
Niishi vipi?
Ah bwana. Majirani tuishi hivyo bwana.
Ah, naye unasemaje?
Ulikotoka hujapishana mwanao?
Wewe sema shida yako, maana wewe nishakuchoka, mara mwanao yuko huku, mara mshana mwanao. Sema shida yako binti, upo?
Ulivyotoka tu mwanao naye kaleta mlupo wake hapo.
Haya, mlupo huo samaki ameshasha wapi? Maana wewe nimeshakuzoea maneno hayakuishi, kila siku mwanao kafanya hivi kafanya hivi, tena ukome tena koma pole pole, umenisikia eh? Kama hauna lingine lilokuta hapo, naomba uondoke, sitaki kucheza na mtoto wangu, umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mama. Samahani.
Sio samahani, maana wewe mdada nimekuchoka. Tena nimekuchoka haswa. Mtoto huyu nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe na ninamkuza mwenyewe.
Siku zote ukweli unauma mama. Mimi nakwambia ukweli nakusaidia umuokoe mwanao. Mwisho wa siku ulikopita na mwanao atapita.
Ukweli gani unaniambia wewe? Mtoto huyu nimemzaa mimi, hujamzaa wewe, na namjua vizuri kama anafanya mambo gani ambayo anayafanya. Eh? Nikwambie mambo gani? Wewe vipi? Una shida zimekujaa tele hapa katika uweza kuleta umbea. Maisha yako yenyewe yamekushinda, maisha yamekulemea, maisha yamejaa kama mto wa mtela. Kwa hiyo vipi binti wewe? Mkono zako kusinichanganya akili yangu hapa.
Samahani.
Sio samahani, maana wewe mdada nimekuchoka. Tena nimekuchoka hasa. Mtoto huyu nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe na ninamkuza mwenyewe. Huo umbe yako peleka huko BASATA. Umeelewa? Maisha yamejaa kama mto wa mtela. Kwa hiyo vipi binti wewe? Mkono zako kusinichanganya akili yangu hapa. Toka bwana wewe, toka.
Moto.
Toka, toka.
Mika uliacha maumivu, Mika uliacha damu ya macho. Ladiati anabeba Witi, maisha magumu, moyo unauma. Mika uliacha maumivu, Mika uliacha damu ya macho. Witi anauliza leo baba yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Siku za sokoni, kaunta na deni.
Umeona show hiyo ndugu yangu?
Show gani? Kazi kunichole tu.
Show niliyokupelekea leo wewe.
Show gani ulioifanya wewe? Yaani wewe hujaibadilika, kazi yako kila siku ni ile ile tu.
Maana sasa waliziki.
Kwenda bwana wewe. Na ukienda usirudi. Mwanaume gani unaonekana tu mwanaume wa maana, kitambi kikubwa, muonekano mzuri, lakini jembe moja kule. No. Ah, na mwingine bwana.
Ladiati alilia, kioo kikamwambia, Mika alipondoka moyo ukachubuka. Hujui usiku wa mtoto kulia, na tumbo tupu na matumaini njaa. Alisema nitakuja, akapotea, akaacha jina lake kama doa. Witi akaangalia mama yake akiuliza baba yuko wapi leo? Kila saa ni mzigo.
Hayo, Witi. Yaani sijategemea kwamba kwa unavyoonekana na ulivyo na vitu vilivyonionyesha huko ndani. Nilikwambia 20. Sasa nakuongeza kwa sababu umefanya kitu kizuri. Napendaga hivyo vitu. Sawa?
Okay.
Mtoto alokuzaa nampa hongera sana. Sawa? Asante sana.
Witi! Unatembea na babako?